Za wakati huu mtazamaji wa Djuma TV, leo bana tumepata fursa ya kukutana na mwanadada Tunsume, ni comedian mwanadada huyu, na bila kusahau huyu mwanadada ni mwanafunzi wa chuo. Anaweza vipi kumanage hayo mambo yote mawili? Na leo bana tuko naye hivi leo, bila kusahau langu jina ni Mwajuma Amani. Dada, uko salama mzima kabisa?
Niko poa.
Unaweza kujitambulisha anayekutazama hivi sasa ajue jina lako, majina yako kamili na pamoja na jina lako la ucomedian.
Kwa majina mi naitwa Tunsume Mwasampeta. Jina la usanii natumia Dada wa Chuo kwa TikTok na Instagram natumia Tunsume.
Okay, sawa. Safari yako ya comedian ilianza vipi? Unaweza kumwambia mtazamaji?
I think comedy kwangu ni jambo la muda kidogo kwa sababu nilianza kitambo. Ni kama miaka mingi sana nyuma, kipindi nipo form 2, 2019, 2019 nilianzia hapo nikawa nafanya comedy shuleni, lakini katika mitandao nimeanza rasmi last year mwezi wa 5.
Na unaweza vipi kumanage mambo yako ya kusoma? Na umeniambia hapo umeanza hivyo vitu tangia huko sekondari. Uliweza vipi kumanage unasoma na huku unaweza kuchekesha jamii wakakuona, na pia unaingia darasani pia unakusoma vipi? Wazazi walikuwa wanachukuliaje hilo jambo ulikuwa unalifanya?
Wazazi rasmi wameanza kuona mwaka jana, lakini kwa kipindi ambacho nipo shule nilikuwa nafanya comedy kipindi cha michezo shuleni kila Ijumaa na weekends. Pindi watu wanafanya michezo uwanjani, basi na mimi nilikuwa nakusanya baadhi ya watu then na wachekesha hivyo. Lakini kwa mwaka jana nilivyoanza, wazazi wangu kusema kweli walileta ugumu kidogo, maana walikuwa wanawaza how can I manage kuchekesha na masomo. Walipokuja kugundua ratiba yangu, kwa sababu niliweka wazi kwamba mimi shooting huwa nafanya Jumapili peke yake. Ya, huwa nafanya Jumapili peke yake, lakini posting ndo na post within the week.
Kwa hiyo hizo siku zingine zote ambazo ndo unaweza kuzifanya kuzingatia zaidi katika masomo yako au?
Ya, nafanya hivyo Jumapili peke yake kwa sababu hizi siku zingine nakuwa niko tight kabisa darasani. Kwa hiyo Jumapili kwa sababu mimi nakuwa nipo free, kwanza mimi ni Msabato. So Jumamosi naenda kanisani, Jumapili nakuwa free. Nikiwa free Jumapili ndo napata muda wa kushoot. Siwezi nikashoot Jumatatu, hizi siku za darasani siwezi nikashoot. Sababu unaweza ukaanza kushoot mkaitwa darasani, in which Jumapili tunakuwa free.
Na tukio gani ambalo uliwahi kulifanya mpaka ukasema yes, ili tukio nimelifanya mpaka na imani nikimuonesha mama, nikimuonesha baba anaweza akalipokea hili jambo langu la comedian?
I think haikuwa kichekesho, lakini ilikuwa shuleni. Ilikuwa ni kipindi cha mahafali, nilikuwa nimeandaa taarifa ya habari. Ya, nilivyoandaa ile taarifa ya habari, ni Moshi alikujaga, ni askofu wa jimbo la Moshi. So akaisikiliza ile habari akaipenda, ilirushwa kwenye Moshi TV. Nilipata pesa ambazo nilimwonyesha mamangu, kwa akaona kwamba kumbe
Kuna kazi ambayo inafanya
kuna namna inalipa. Yes.
Nini jamii yako inayokuzunguka? Kwa sababu hapa labda hapa chuoni UDOM tuko, unaweza kufanya vipi mpaka watu wakafahamu watu kama wewe ni mchekeshaji, na au ndo kupitia Instagram, TikTok yako, mtu akikuona hivi the way huo comedian wako unaoweza kufanya, anaweza kusema yes, huyu ni comedian au?
Yeah, of course I'm living the life ambayo ipo kwenye mitandao huwa naishi. Although mara nyingi kwenye mitandao huwa naonesha ni ukorofi, lakini kiuhalisia ni ucheshi. Kwa hiyo mimi ni mcheshi sana, kuongea na kila mtu hivyo. Kwa hiyo situmii muda mwingi kujielezea kwa watu kwamba mimi ni mtu wa namna fulani.
Mchekeshaji gani ambaye anakuvutia na unatamani kumfikia yeye alipo?
Of course role model wangu mimi ni Jack Mngoni. Yes.
Ndio unatamani kuwa kama yeye?
Sio kuwa kama yeye. I like the way she is doing. I like the energy. Yaani napenda kila kitu from her. Natamani niwe mtu fulani, lakini not kumzidi. It can be kumzidi, lakini napenda energy yake na consistency.
Na hayo mawazo ya kuchekesha mpaka unafika stage una mawazo chanya ya kuweza nikae nifikirie, unayapata wapi? Labda kuna mtu labda ambaye role model ambaye ukimtizama unatoka na kitu kutoka kwake na wewe ndo unakuja kuwafurahisha jamii.
Of course huwa siangalii vya watu sana kusema kwamba na copy, lakini najaribu tu kukumbuka matukio ambayo nimewahi kuyapitia shuleni. Most of the content I'm making ni maisha halisi ya wanafunzi.
Kwa sababu mimi ni mwanafunzi na I have been to many schools. Kwao najaribu tu kukumbuka kwamba kuna kipindi tukiamka asubuhi inakuwa hivi, inakuwa hivi, nabadilisha yale maisha kuwa content.
Ni ushauri gani ambao vijana unaowapatia ambao wako kwenye masomo na wanaweza kumanage vitu viwili kama wewe unafanya kazi ya comedian na pia unaweza kufanya mambo yako ya darasani kama ipasavyo?
Of course, sio kwa vijana tu, lakini naomba ni base sana na wasichana. Wasichana wengi wanakuwa waoga kwenye kusimama peke yao. Ukiangalia wasichana wengi wanapenda kushirikishwa, yani like atokee comedian wa kiume awe na mcollaborate, wawe wanafanya wote, lakini standing yeye kama yeye anashindwa. Ukizingatia masomo, masomo yapo, lakini pia vipaji vina faida kubwa. Mfano making content ama kufanya comedy inalipa. So mtu akipata muda ama usifikirie kwamba ninatamani nianze kesho. Is you better uanze leo. Kama una kipaji ama hauna vipaji pia unaweza ukajifunza. Yeah. Vipaji pia unaweza ukajifunza. Kwa hiyo yani jambo kubwa ni kujua namna ya kumanage muda wako. Tenga siku moja ambayo utakuwa unafanya hizo kazi, sio kila siku. Yani usibezi sana na haya masuala ya mitandaoni ukasahau kilichokuleta. Of course Koi kama Koi, the first time kaona kazi zangu alini appreciate. Nadhani ni kwenye comment, I think so. Yeah, aliandika tu kwamba you are doing a great thing, kwa wasichana sio kitu rahisi. So hiyo ikanipa mimi moyo kwamba whatever I'm doing inaonekana kwa watu. Ukizingatia Koi ni mtu mkubwa. So nikafarijika kwamba sifanyi kitu ambacho kinaishia tu kuonekana huku na wanachuo, lakini kuna watu wakubwa ambao wanaona. Kwangu rahisi sana kufanya ni ya kuigiza, kwa sababu kwanza ni kitu ninachopenda, napenda kuigiza na nimekuwa nikifanya hivyo tangu shule as I said before. Lakini kufanya stand up comedy sio kwamba ni ngumu sana, lakini it's just a matter of experience. Sijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna namna napata uoga, yani ninaanzia wapi like hivyo. Hapana, nadhani standard comedy pamoja na kuigiza vyote ni uhalisia, kwa sababu sanaa inaakisi uhalisia. Kuigiza ni sanaa, stand up comedy ni sanaa, and all of that zote ni sanaa. Kwa zote ni uhalisia wa maisha. Ni namna tu ambavyo unaweza ukazi group, yani mfano labda umeandaa content, hiyo content unaweza ukaifanya kama unaweza ukaitumia kwenye stand up comedy, pia unaweza ukaibadilisha ikawa maigizo. So ni wewe namna ya kuswitch maneno na ku nianze na changamoto. Nishakutana na changamoto nadhani ni mwaka jana mwezi wa 12. Nilikuwa na account ya TikTok ambayo ilikuwa na followers kama 38,000. Then naamka asubuhi nikaambiwa ume log out. Naingiza password zangu zote zinakataa. Kwa yani nikajiuliza, yani like nilishakata tamaa kabisa, lakini nashukuru Mungu katika watu ambao walikuwa wakinifuatilia, dadangu Sofia, Jacqueline, Clarice, nadhani Clarice mnamfahamu, Vidollars, wakanipa moyo kwamba kupoteza akaunti sio kupoteza uhalisia wako. Umepoteza akaunti lakini still sisi tunakutambua wewe kama TUNSUME ambaye anatuchekesha. Kwa yani wewe posti tu. Nakumbuka nilianza na followers wangu 200, hiyo siku nikaposti posti ya kwanza mwaka huu sasa Januari. Ikawa na viewers kama 200,000 na kwa nikasema kwamba kumbe kuna muda unaweza usiwe na account kubwa, lakini making good content itawafikia watu wengi. Yeah. Lakini kwa upande wa kitu ambacho huwa kinanipa moyo sana kuendelea ni the way ambavyo unatumia tu kipaji chako kuingiza hela. Yaani wewe umekaa tu hostel unaambiwa labda nataka tusaini mkataba wa laki ngapi, labda 300,000, unitangazie mafuta au unitangazie ni kwao. Yaani naona na benefit, situmii nguvu. Hiyo ndio inanifanya mimi kila siku nizidi kuandika content. Yeah. Nimekutana na deals nyingi, lakini deals kubwa kabisa ambazo sitokaa nizisahau katika content making zangu ni kampuni, nilifanya kampuni ya Infinix, nilikuwa brand ambassador last year, nikafanya Tecno, nikafanya na kampuni fulani ya mafuta, nadhani nimesifia. Yeah, au walinisainisha mikataba mikubwa, yani mpaka nikawa naogopa kuangalia hela. Na nianze labda kwa Infinix. Infinix nilikuta DM yao, nikamwonyesha rafiki yangu fulani, nikamwambia Infinix wamenitafuta nataka tufanye kazi. Akaniambia oh, watakuwa ni matapeli Wa mitandaoni. I was like, mbona hii akaunti nikiangalia ni kubwa? Kwa tapeli katengeneza akaunti kubwa kiasi hichi. Ngoja nijaribu. Kuna namba waliniandikia kwamba nikiwa tayari niwatafute, nikawatafuta wakaniambia niende Dar. Imagine hicho kipindi mimi nipo Dodoma naambiwa niende Dar. Nikajiuliza sasa niende Dar hivi nikikuta ni hao matapeli. Kwa hiyo ikabidi nipigie simu mama, niambie mama kuna hela inaingia, yani very soon. Hebu nitumie nauli niende Dar. Mama akaniambia hivyo hivyo, hao watakuwa matapeli tu. So from nowhere mtu akutafute wewe. Nani anayekujua while una followers sijui 3,000? Hicho kipindi nilikuwa sina followers kabisa. Nikamwambia mimi naenda, akanitumia nauli, nimeenda Dar kweli. Nikafika mpaka makao makuu ya Infinix. Walinipokea vizuri by the way, sikutegemea. Nimeingia kwanza pale nikakuta baadhi ya watu wananifahamu. So I was like, kumbe kuna namna ninafahamika though sina followers. Kafika nikasainishwa mkataba, nikapewa na simu ya kubrand. Ya, tukamalizana nao. Kampuni ya mafuta hivyo hivyo, na zote huwa nazipata zikiwa Dar. Ila matangazo madogo madogo siku hizi ndio nimeanza kuyapata Dodoma. Ila matangazo makubwa yote huwa yanatokea Dar, in which wananihitaji mimi physically. Yeah. Sio tu kiasi fulani, yani kuna kipindi inanilipa mpaka nawaza niwajengee wazazi wangu. Yaani mpaka najiuliza mbona kama hii mibaraka imeanza kunimiminikia bado mdogo sana. While sijafanya kwa muda mrefu mitandaoni, lakini kusema ukweli inanilipa sana. Inanilipa sana. By the way, Dar ni kwetu. Yeah, Dodoma ni chuo tu. Yes.
Na ukimaliza pia tuseme ndo kule kule kazi zako utazifanyia kule au hapa hapa kwa
Ha, of course kiurahisi kabisa. Yaani Dar es Salaam it's a center. Yaani ni center ya kila kitu. Kwa ma comedians wengi wanapatikana Dar. Activities nyingi zinapatikana Dar. Yaani haimaanishi kwamba Dodoma hamna, lakini ukiangalia cycle ya hivi vitu ambavyo tunavifanya kwa Dar ipo kwa ukubwa sana. Ndio maana unakuta labda kuna muda comedians wanakutafuta ushute, labda upo sehemu gani, nataka tukutane saa 9 tutengeneze content. Ukiwaambia nipo Dodoma wanashangaa, kumbe upo Dodoma. Hivyo. Kwa hiyo kuna ugumu na upata kwa mimi kuwa Dodoma. Yaani kuna fursa nyingi naona kama zinanipotea.
No.
Of course nilishafikiria na nilishaanzisha, lakini YouTube channel yangu ilipataga matatizo. Nilishaanzisha, kuna series nilianzisha inaitwa Turudi Shule. Yes, nilianzisha mwaka jana. Nilifanya na kina Flora Kidampa, yeah, na wengine wengine ambao hawatambuliki sana. Lakini nitarudi tena sasa hivi. Of course ninachoshukuru Mungu ni kwamba wote ambao huwa nashoot nao ni marafiki zangu. Kwa they understand. Mfano labda ninavyopokea deal la tangazo, nawaambia tangazo tumeipokea la shilingi ngapi, kwamba kwanza huwa tuna discuss wote. Huyu anataka tangazo la nini? Tumwambie shilingi ngapi hivyo. Hela itakapotumwa lazima kuwepo na hela ambayo tunaiweka pembeni. Ikitokea labda emergency tunahitaji kununua labda mic or anything, alafu hiyo unayosalia tunagawana wote. Hatupo wengi sana. Nadhani tupo kama watano. Yeah. Tupo watano.
Tabu hiyo kwako wewe?
Of course ninachoshukuru Mungu ni kwamba wote ambao huwa nashoot nao ni marafiki zangu. Kwa they understand. Mfano labda ninavyopokea deal la tangazo, nawaambia tangazo tumeipokea la shilingi ngapi, kwamba kwanza huwa tuna discuss wote. Huyu anataka tangazo la nini? Tumwambie shilingi ngapi hivyo. Hela itakapotumwa lazima kuwepo na hela ambayo tunaiweka pembeni. Ikitokea labda emergency tunahitaji kununua labda mic or anything, alafu hiyo unayosalia tunagawana wote. Hatupo wengi sana. Nadhani tupo kama watano. Yeah. Tupo watano. Jamani darasa. Anayejua amekuja kwenye dawati langu, kachukua daftari langu la kemia 2. Nikikukuta, eiza moto ukuwakie ukuunguze au maji ya moto nikumwagie. Jamani, Halima, umechukua daftari langu.
Hapana, sijachukua daftari lako.
Wewe sema tu hapana, nitakuharibia swaumu na nijua mimi sichelewi.
Utaniharibiaje saumu yangu wakati nimefunga?
Hey, Monte, sio kama nataka kuniandika Kiswahili wewe niandike, lakini nitakachokifanya hii darasa ni tukio la kihistoria. Mimi nimekuwa nikifanya matukio makubwa sana. Matukio makubwa ila hili la leo nitakayoenda kulifanya jamani. Sitaki kuongea sana.
Tutawezana, tutaenda.
Sitaki kuongea sana jamani. Yaani hata yaani jamani, jamani. Hey, mimi vitu vingine siwezi kuviongea.
Inatosha.
Asante sana mtazamaji wa Djuma TV kwa time yako ambayo tulikuwa na mwanadada anamuita Tunsume. Huyu ni mchekeshaji na ni comedian na bila kusahau ni mwanafunzi wa chuo. Tumeweza kufanya naye mahojiano mawili matatu. Langu jina ni Mwajuma Amani, Djuma TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.